Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kuelekea siku ya kimataifa ya mikunde, vijana huko Kigoma nchini Tanzania kupitia mafunzo yaliyowezeshwa na Umoja wa Mataifa wadhihirisha mikunde ni tija kiuchumi, kijamii na kimazingira. Na leo mashinani tunakwenda mjini Geneva, Uswisi, kusikia kutoka ofisi ya kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Afghanistan. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi ni kukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama ilivyo ada ya kila Jumatano ni mada kwa kina, ambapo leo tunaangazia faida za mikunde, ikiwa ni kuelekea siku ya mikunde duniani kesho Februari 10. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa naye Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kanda ya Mediterania Mashariki, Dr. Ahmed Ali Mandhari ameeleza kuwa katika ukanda huo unaojumuisha Afghanistan, Bahrain, Djibouti, Misri, Iran, Iraq, Jordan na Kuwait kumekuwa na ongezeko kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika wiki 6 zilizopita, ikiwa ni sawa na wastani wa zaidi ya wagonjwa wapya 110,000 kila siku. Kuongezeka kwa vifo pia kumeripotiwa katika wiki 3 zilizopita, ikiwa ni wastani wa vifo 345 kila siku. Hata hivyo, taarifa ya mkurugenzi huyo imeeleza kuwa ongezeko hili ni la kiwango cha chini ikilinganishwa na mawimbi ya maambukizi katika siku za nyuma, na chanjo zimekuwa zikitoa ulinzi dhidi ya maambukizi makali na vifo. Viongozi wa dunia leo wamezindua wito wa kutokomeza janga la ugonjwa wa COVID-19, wakilenga kuhakikisha ugonjwa huo unaosababishwa na virusi vya korona unakoma kuwa janga la ulimwengu katika mwaka huu huu wa 2022 kwa kufadhili upatikanaji wa zana au mahitaji yote ya kupambana na ugonjwa huo kupitia mfumo unaofahamika kama ACT Accelerator, ambao ni jukwaa au ushirikiano wa mashirika ambayo yanatoa kwa nchi za kipato cha chini na cha kati huduma za vipimo, matibabu, chanjo na vifaa vya kujikinga, ili idadi kubwa ya watu duniani ambao bado hawawezi kupata chanjo, kupimwa au kutibiwa wapate huduma hiyo. Dola za Marekani bilioni 16 za ufadhili zinahitajika haraka kutoka kwa serikali ulimwenguni ili kufadhili kazi za mashirika yaliyoko katika ACT Accelerator, na uwekezaji huu utawaruhusu wadau wa mpango huu kupata zana muhimu za kupambana na COVID-19 na kuzisambaza kwa nchi zenye kipato cha chini na cha kati. Na sera mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la afya ulimwenguni WHO kuhusu ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wenye umri mkubwa katika mifumo ya akili bandia iliyoandaliwa kwa ajili ya huduma za afya inawasilisha hatua za kisheria, zisizo za kisheria na za kiufundi ambazo zinaweza kutumika kupunguza hatari za kuzidisha au kuanzisha ubaguzi kwa watu wenye umri mkubwa kupitia teknolojia hizi. Teknolojia za akili bandia AI zinaleta mapinduzi katika nyanja nyingi ikijumuisha afya ya umma na dawa kwa watu wenye umri mkubwa, ambapo zinaweza kusaidia kutabiri hatari na matukio ya kiafya, kuwezesha ukuzaji wa dawa na mengine mengi. Lakini kuna wasiwasi kwamba ikiwa hazitadhibitiwa, teknolojia za akili bandia zinaweza kuendeleza ubaguzi kwa watu wenye umri mkubwa uliopo katika jamii na kudhoofisha ubora wa afya na huduma za kijamii ambazo wazee hupokea. Teknolojia za akili bandia zinaweza kuboresha afya na ustawi wa watu wenye umri mkubwa, lakini tu iwapo ubaguzi wa umri mkubwa utaondolewa kwenye muundo, utekelezaji na matumizi yake. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, ambapo tutamsikia afisa kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu duniani akizungumza kuhusu wanawake wanaharakati waliotoweka nchini Afghanistan. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi.
Tunasonga mbele basi, na sasa umewadia wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokudokeza hapo awali, leo inamulika siku ya mikunde duniani ambayo itaadhimishwa kesho tarehe 10 mwezi Februari mwaka huu wa 2022. Maudhui ya mwaka huu ni mikunde na uwezeshaji wa vijana katika kufanikisha mifumo endelevu ya kilimo. Kwa Umoja wa Mataifa, mifumo endelevu ya kilimo ni ile ambayo kwayo inakidhi mahitaji ya kijamii, kiuchumi na kimazingira kwa kipindi kirefu bila kuharibu mazingira. Nchini Tanzania, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO kupitia mradi wa pamoja wa Kigoma KGP limetoa mafunzo ya kilimo bora cha mikunde kwa vijana na sasa vipato vinaingia mifukoni. Kwa kina zaidi basi tufuatane na Evarist Mapesa wa redio wa shirika Sauti FM mkoani Mwanza nchini Tanzania katika mada hii kwa kina iliyoratibiwa na FAO.
Naitwa Esdori Geremanus. Nimepata mafunzo ya kulima mazao ya maharage na mazao ya mahindi kupitia shirika la FAO na Nyakitonto.
Kama alivyojitambulisha mwenyewe akiwa nyumbani kwake huko wilayani Kibondo mkoani Kigoma nchini Tanzania, kandoni mwa lundo la mavuno ya maharage kutoka shambani mwake.
Hivyo haya ni maharage ambayo tayari nimeshatoa shambani. Tayari mengine nimeshaputa, lakini haya ni miongoni mwa maharage ambayo tayari nimevuna kutoka shambani. Kuna faida nyingi kwenye zao la maharage, hasa mikunde hii. Tuna mbegu ambazo tunalima. Mimi nalima mbegu ya Jessica na Uyole njano.
Mafunzo aliyopatiwa ni ya mbinu bora za kilimo ikiwemo matumizi ya mbegu bora aina mbalimbali za mikunde ambayo yeye anayolima ni mikunde aina ya maharage. Yote hii ni katika kufanikisha mifumo endelevu ya kilimo. Umoja wa Mataifa umeweka bayana kuwa kuna aina mbalimbali za mikunde ikiwemo maharage, choroko, kunde zenyewe, njugumawe, mbaazi na njegere. Na mifumo endelevu ya kilimo ni ile ambayo huimarisha jamii, huinua uchumi na hulinda mazingira. Kwa lishe, mikunde ina virutubisho na kiwango cha juu cha protini, na hivyo kufanya kuwa chanzo kizuri cha protini hasa kwenye maeneo ambako protini ya nyama na maziwa si rahisi kupatikana. Mikunde ina kiwango kidogo cha mafuta, lakini ni kiwango cha juu cha matapimlo na hivyo kusaidia kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Mikunde pia inatoa hakikisho la upatikanaji wa chakula kwa kuwa unaweza kuuza na pia kula, na hivyo kuwezesha wakulima kuwa na chakula na wakati huo huo wanaweza kuuza na kujipatia kipato. Na faida nyingine za mikunde ni katika mazingira, kwa kuwa hurutubisha udongo na hivyo huongeza muda wa matumizi ya shamba. Kwa kuchanganya mikunde na mazao mengine kama vile mahindi, kiuma, huongeza bayoanuai shambani na kufukuza wadudu waharibifu. Na kutokana na uwezo wake wa kurutubisha udongo, mikunde hupunguza utegemezi wa mbolea za dukani. Faida zote hizo zilifungua fikra za Isidori, na sasa ana heka kadhaa za zao la maharage na anaona amepata faida.
Faida zipo nyingi. Kwanza kabisa ni kipato. Mimi kama kijana tayari nimeanza kupata kipato, na ingawa kuna changamoto kama soko, masoko ya uhakika hayapo. Changamoto zingine ni visumbufu vya mazao na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa upande wa maharage ya Jessica na virutubisho vya kutosha hasa kwa wazee, watoto na kina mama wajawazito. Na hii imenifanya kupata soko sana kwa sababu nawauzia sana, wanayapenda sana na yanaleta faida kwa jamii hasa kwetu hapa baada ya kuanza kulima mbegu hiyo. Lakini pia ni washauri vijana wenzangu kwamba tujikite sana kulima kwa kufuata mbinu bora za kilimo, kwa sababu sisi ambao tumepata mafunzo tayari tunaweza tukawapa vijana wengine elimu kama hii ambayo inaendelea kutupa faida, kuvuna mazao ya kutosha, kipato kinaongezeka. Kwa mazao haya ya maharage ya mikunde tunapata, na lakini pia ninatarajia kuongeza kilimo, kupanua kilimo kutokana na kipato nachokipata na navyoweza kuuza. Kwa nategemea kupata kipato na kuongeza mashamba, kuongeza kiwango cha kulima mazao.
Kwa hiyo nashukuru sana Nyakitonto, nashukuru sana FAO kwa
Kupitia mafunzo yaliyofadhiliwa chini ya mradi wa pamoja wa Kigoma, vijana hawa wanaweza kujifunza uzalishaji na uchambuaji wa zao la maharage kwa hali ya juu, hivyo kumfikia mlaji likiwa na ubora na yeye pia mkulima kujipatia kipato zaidi. Akifurahia kilimo cha maharage, Shadrack Kipea kutoka kijiji cha Mkugwa wilayani Kibondo anakiri kwamba zao la maharage limempatia manufaa makubwa ikiwemo chakula na kipato, na zaidi ya yote.
Kwa kweli haya mazao ya mikunde ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu kwanza mazao ya jamii ya mikunde ni mazao ambayo ni ya miezi mitatu. Kwa ujumla ni mazao ya muda mfupi. Ni mazao yanayoweza kumkomboa mkulima, yanayoweza kumkomboa kijana, kwa sababu ni mazao ambayo unaweza ukalima hata mara mbili kwa msimu, kwa mwaka tuseme. Kwa hiyo ni mazao ambayo kimsingi watu wengi yamewatoa, na ndio maana leo unaweza ukaona kidogo mtu anaweza kajenga kanyumba kazuri, mtu anaweza kajifanyia mambo yake, mtu anaweza kaepuka kujihusisha na mambo yasiyofaa, kwa sababu ni mazao unaweza ukalima halafu ukavuna, ukauza, ukafanya mambo yako ya kimaendeleo. Kwa ujumla haya mazao ya jamii ya mikunde ni mazao mazuri ambayo unaweza ukilima ukavuna, unaweza ukapanga mwenyewe uuze kwa muda gani, uhifadhi kiasi gani, usubiri bei.
Wakazi wa jirani nao wamenufaika na mafunzo. Mmoja wao ni Fulgence Dogo kutoka kijiji jirani cha Mvugwe, ambaye alifika kujifunza kilimo cha maharage kupitia kwa shemeji yake huyo Shadrack.
Nimekuja huku kwa shemeji yangu. Hapa ndipo kwa shemeji yangu, nimekuja kuangalia kilimo cha maharage ambacho nilichokilima toka mwezi wa 10 mpaka sasa hivi nimefika wakati wa mavuno. Maharage ya mikunde ni mboga kiwastani. Mtu akipata maharage anapika mboga, akishapata mboga anakuwa na balansi, zingine anakula, mengine anapeleka Kibondo, anapata kahera, mengine anahifadhi, anasubiria ka bei. Ndiyo faida ya maharage.
Na amejifunza nini faida za kilimo cha maharage shambani? Fulgence anaendelea.
Shambani ana faida, yanaacha mbolea mle. Kwa mfano ukitaka kulima kama mwaka kesho, unakuta mbolea imo ile inabaki mle kwenye shamba, unabaki mayai ya maharage. Ukitaka tena kurudia kilimo cha pili, mfano unataka kuweka kama mahindi, unakuta mahindi yanatoka vizuri sana. Hata kama hujaweka mbolea, mahindi yanatoka vizuri sana kulingana na ile mbolea ya maharage. Yale majani yake yanaacha mbolea mle na mayai yake ya maharage yanabaki mle. Ndiyo faida ya maharage.
Hongera FAO Tanzania na vijana mkoani Kigoma kwa kudhihirisha kivitendo kuwa mikunde ni mpango sahihi. Na sasa basi ni mashinani, tutamsikia Liz Throssell, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu huko Geneva, Uswisi, akizungumzia wanawake wanaharakati waliotekwa nyara katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul.
We are gravely concerned for the safety of the disappeared women and their family members.
Tuna wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa wanaharakati wanawake wanne na jamaa zao ambao walizuiliwa au kutekwa nyara katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, kuhusiana na maandamano ya hivi karibuni ya haki za wanawake.
We continue to press that nearly 2 weeks after their disappearance, there is still no news about the whereabouts and well-being of 4 women activists and their relatives who were detained or abducted in Kabul in connection with the recent women's rights protest.
Takribani wiki 3 baada ya kutoweka kwao, bado hakuna taarifa zao, mbali na Parwana Ibrahim Khel na Tamana Pariani ambao walitekwa nyara pamoja na jamaa zao tarehe 19 Januari, wanawake wengine wawili huko Kabul ambao pia waliripotiwa kushiriki katika maandamano ya Januari 16 kuhusu haki za wanawake walichukuliwa kwa nguvu wiki iliyopita.
In addition to Parwana Ibrahim Khil and Tamana Paryani, who were abducted with their relatives on the 19th of January, 2 more women in Kabul who also reportedly took part in the 16th January protest on women's rights were forcibly taken last week.
Ripoti zinaonyesha kuwa Masol Aya alichukuliwa kutoka nyumbani kwake tarehe 2 Februari na Dr.
Reports indicate that Mursal Aya was taken from her house on the 2nd of February, and Dr.
Zahra Mohammadi alitekwa nyara nje ya zahanati yake mnamo Februari 3.
Zahra Mohammadi was abducted outside her medical clinic on the 3rd of February, and there's no information on their whereabouts, as I've said.
Hakuna habari kuhusu waliko kama nilivyosema.
Naam, tunawaombea wanaharakati hao na ndugu zao waweze kupatikana. Basi nami kufikia hapo sina la ziada hadi kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Basi kwa niaba ya wote walioshiriki katika Habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.